بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa الأدب المفرد للإمام البخاري رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: باب. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمرو بن عبد الله أبو معاوية قال حدثنا مهاجر أبو الحسن عن عمرو بن ميمون الأودي عن عمر أنه كان فيما يدعو: اللهم توفني مع الأبرار ولا تخلفني في الأشرار وألحقني بالأخيار. الإمام البخاري رحمه الله تعالى katika hii milango anayozungumzia ndani yake adhiya na adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in, akataja katika adhiya dua ambazo zimepokelewa na kuthubutu kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, dua aliyokuwa akiomba Umar radhiyallahu anhu wa ardhah: Allahumma tawaffani ma'al abrar. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfishe pamoja na wema, na bila shaka katika malengo makubwa ya mu'min ni Allah subhanahu wa ta'ala amfishe pamoja na wema, na atakapomfufua siku ya kiyama, siku ya ba'th, ewe atafufuliwa pamoja na watu wema. Wala tukhallifni fil ashrar, wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimbakishe na watu wa shari, watu waovu. Na hivi ndivyo wanavyotakikana awe mu'min, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa na watu wema na amwepushe kutokamana na watu wa shari. Wa alhiqni bil akhyar, ay waffiqni lil'amali bi'amali dhawi alkhair wa alhiqni bihim fi ad-dar al-akhirah. Nipe tawfiq ya kufanya amali za watu wa kheri na unijumuishe pamoja na wao kesho akhira. Na kama nilivyotaja, haya ndiyo malengo makubwa ambayo Muislamu atakikana ayaweke mbele ya macho yake. Na hii ni dua nzuri ambayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala: Allahumma tawaffani ma'al abrar ولا تخلفني في الأشرار وألحقني بالأخيار. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا شقيق قال كان عبد الله يكثر أن يدعو بهؤلاء الدعوات: ربنا أصلح بيننا واهدنا سبيل الإسلام، وفي رواية واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، واصرف عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قائلين بها، وفي رواية قابلين بها، وأتممها علينا. Hii ni katika adhiya ambazo salaf radhiyallahu anhum akiwemo Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na dua kama hii, Rabbana aslih bainana, na katika riwaya aslih dhata bainina, yani alete masikilizano baina yetu. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala alete masikilizano baina yao. Wahdina sabila alislam, utuongoze katika njia ya Uislamu, sababu njia ya Uislamu ndiyo njia ya amani fi dunya wal akhirah. ونجنا من الظلمات إلى النور، أي خلصنا من ظلمات الشرك والكفر والنفاق والآثام، وأوصلنا إلى نور الإيمان واليقين والطاعة والإحسان. أمومب الله سبحانه وتعالى awe atamuondoa katika kiza cha shirk na kufr na nifaq na madhambi na uchafu, amwelekeze katika nuru ya iman na yaqin na taa na kufanya wema. Ndio maana wanajina min adh-dhulumati ila an-nur. Wasrif 'anna al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Na kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na machafu kama zina na mengineo katika uchafu, madhambi ambayo yako wazi na yale yaliyofichika. Wabarik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina, na utubariki katika masikizi yetu, kuona kwetu, nyoyo zetu, wake zetu na kizazi chetu. Bimaana tuone kile kitakachotufurahisha macho yetu kwa familia zetu. Watub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Hadha ma'lum wa mafhum. Kuomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili tumelizungumzia katika darasa zilizopita. Waja'alna shakirina li ni'matika, muomba Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe, amjalie katika wale wanaoshukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa neema aina mbalimbali, lakini sio wote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru mimi. Sio kila anayepewa neema humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa wewe utakuwa ni katika wale wenye kumshukuru, basi ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyekupa taufiki na ufahamu wa wewe kumshukuru yeye neema alizokupa. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala daima awe atakujalia wewe katika wale wanaoshukuru neema Allah anazokupa. Ni wangapi katika watu leo, lau kama utamuuliza hali yake, mwanzo atatanguliza malalamishi, maisha magumu, tabu, balaa, nini, yule hivi, hata mi kichwa cha niuma akiishi, tumbo la niuma, sijui nini, naumwa na miguu na ya akhi, wewe balaa zote hizi toka wapi? Ukimwangalia hana lolote, yuala vizuri asubuhi, yuala vizuri ghada, yuala na usiku pia mara tatu kwa siku. Afya Allah alompa, yuwaona, yuwasikie, yazungumza, alhamdulillah, neema yote hii Allah amekupa, lakini haoni, yeye alalamika tu. Taibu, huyo unayemlalamikia aweza kukutengenezea chochote katika hivyo ulivyokosa? Hawezi. Ikiwa Allah amekuneemesha, sema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na ikiwa una mtihani, alhamdulillah ala kulli hal. Katika hali zote sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini moja kwa moja tu Ukiulizwa hali yako, ukiulizwa na mtu anayetaka kujua hali yako tu kwa uzuri, si kwa ubaya, waanza kumlalamikia shida zako, akufanye nini? Hawezi kukuokoa katika shida ulizokuwa nazo. Ikiwa na shida, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeweza kukuokoa wewe katika shida ulizokuwa nazo subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi, lau kama mtu atataka kudhibiti neema Allah alizompa hawezi kuzihesabu, ni nyingi sana. Wallahu almusta'an. Muthnina biha qailina biha, ni uwe wamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hizo, na pia uwe ni mwenye kuzikubali zile neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesha nazo. Qabilina biha wa atmimha alaina, na uzitimize neema zako juu yetu kwa namna ya kuwa ile neema imetimia, hutaki zaidi yake, umetosheka na zile neema Allah amekutimizia. Fihi talab hifdh an-ni'ma wa itmamiha, na hapa katika hii dua mnakumwomba Allah akuhifadhie ile neema aliyokupa na aitimize. Kwa hivyo usilalamike sana kuwa kitu fulani kimepungua, kuna vingi vilivyokamilika. Tizama vile Allah amekukamilishia, na hakuna yeyote ambaye ameneemeka 100 kwa 100. Ikiwa hiki hauna, kuna kingine Allah amekupa. Ikiwa kile kimepungua, kuna kingine kimetimia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia juu ya neema alizokupa. قال رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت قال قال أنس رضي الله عنه إذا دعا لأخيه يقول: جعل الله عليه صلاة قوم أبرار ليسوا بظلمة ولا فجار يقومون الليل ويصومون النهار. الله أكبر. Anas radhiyallahu anhu alikuwa akimwombea ndugu yake, humwambia, yani ndugu yake Muislamu, ja'ala Allahu alayhi salata qaumin abrar, was-salah huna al-maqsud ad-du'a. Allah akujalie wewe uombewe dua na watu wema. Laysu bidhalamatin wala fujjar, watu ambao si madhalim wala si waovu. Yaqumuna al-laila wa yasumuna an-nahar, wanaosimama usiku na kufunga mchana. Na dua kama kwa mfano dua ya wale wenye kufunga, akala ta'amakum al-abrar, hii dua imefanana hiyo dua, akala ta'amakum al-abrar sallat alaykum malaika, au kama qala alayhi salatu wassalam, akala ta'amakum al-abrar wa aftara 'indakum as-saimun wa sallat alaykum al-malaika. Kwa hivyo ukawa hii dua imefanana ile dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fihi annahu idha daa almar'a li akhihi falyaqul hadha ad-du'a. Na hapa tupata faida kuwa mtu akitaka kumwombea ndugu yake basi aweza kumwombea hii dua. Kadhalika fihi fadl dua man yukthir min at-ta'at. Pia hapa muna fadla ya dua ya yule anayekithiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa dua yake ina fadla juu ya dua yoyote mwingine. قال رحمه الله: حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد قال سمعت عمرو بن حريث يقول: ذهبت بي أمي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فمسح على رأسي ودعا لي بالرزق. عمرو بن حريث alizaliwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mdogo. Mama yake akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa yule kijana, famasaha ala ra'si, akafuta juu ya kichwa changu kwa mkono wake, kisha akamuombea.
Wadaa li birrizq, akaniombea Allah subhanahu wa ta'ala aikithirishe riziki yangu. Na naam, huyu bwana alikuwa na uwezo mkubwa sana katika riziki yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimkunjulia. Kaifa la waqad daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam alimwombea. ففي هذا المسح على رأس الصغير والدعاء له بالرزق. Hapa kuna faida kuwa yapendekezwa kufuta juu ya kichwa cha mtoto mchanga na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa dua ni kumwombea Allah amkunjulie katika riziki yake. Fihi husnu muasharati an-nabi sallam haythu kana yulatifu as-sighar. Pia hapa tupata faida matangamano mazuri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwani alikuwa akifanya huruma mpaka kwa watoto wachanga, wakubwa kwa wadogo, alayhi salatu wassalam. قال حدثنا موسى قال حدثنا عمر بن عبد الله الرومي قال أخبرني أبي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قيل له إن إخوانك أتوك من البصرة وهو يومئذ بالزاوية لتدعو الله لهم، قال اللهم اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاستزادوه فقال مثلها، فقال إن أوتيتم هذا فقد أوتيتم خير الدنيا والآخرة. في هذه الآثار فضيلة هذه الأدعية. Katika hizi athar zote mpaka sasa tunazisoma muna fadla wa hizi dua. لأن الأقوال المأثورة عن الرسول وصحابته أفضل من غيرها، kwa sababu athar na ad'iya zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam na masahaba na salafu salih ni bora kuliko za mtu yoyote mwingine. Kwa nini? Lianna ma'murun biittiba'i salaf, sisi tumeamrishwa kuwafuata wale wema waliotangulia. ولأنهم أخذوا هذه الأدعية من مشكاة النبوة. Masahaba radhiallahu ta'ala alayhim hizi ad'iya wamezichukua katika nuru ya utume, katika ilmu aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tizama Anas bin Malik radhiyallahu anhu, waja watu huko watokako kuja kwake kutaka awaombee dua, na hili halina tatizo lolote. Fihi jawaz talab ad-du'a min as-salihin al-ahya. Hapa kuna faida kuwa yajuzu kumuomba mtu mwema ambaye yuko hai akuombee wewe dua, wala sio maiti. Ama kwenda kuomba maiti ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yajuzu kumwambia mtu wa kheri kuwa usinisahau katika dua zako, niombee dua, la bas. Hawa kaja kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, sema wa ndugu zako hawa wamekuja kwa ajili yako wewe uwaombee. Qal Anas akasema Allahumma ighfir lana warhamna, kaomba maghfira na rahma, Allah awasamehe madhambi yao na awarehemu. Wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Fastazaduhu, wale mabwana wakataka dua zaidi juu ya hii. Faqala mithlaha, akaisema hii dua, Allahumma ighfir lana warhamna wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kisha akawaambia in utitum hadha, ikiwa hii dua nawaombea mtapewa nyinyi, faqad utitum khaira dunya wal akhirah, basi mtakuwa mmepewa khairi yote ya dunia na akhirah. وفي هذا فقه الصحابي أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه. Na hapa tuona fiqh na ufahamu wa kina aliyokuwa nao al-Imam Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Hii dua ukitizama ni katika jawami' al-ad'iya, ni dua fupi ambao ndani yake imekusanya mambo mengi sana Mengi sana, kwa sababu kheri ya dunia na akhira yoyote haitoki nje ya dua. Wa atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Haya maneno yamekusanya ndani yake kheri ya dunia na akhira. Kila anachokihitajia katika kheri mwanadamu kipo ndani ya hii dua, na kila shari ambayo mwanadamu ataka kuepushwa nayo iko ndani ya hii dua, kuwa ni kama wamuomba Allah akupe kila kheri na akuepushe na kila shari. Na hii ni katika ufahamu wa kina aliyokuwa nao Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardahu as-sahabi al-jalil. ففيه فضل هذا الدعاء وأنه من جوامع الأدعية. Hapa kuna fadhila hii dua na kuwa ni dua iliyokusanya ndani yake kila aina ya khairi, ikusanya ndani yake kila aina ya khairi. Lakini adhiya tizama zinazotungwa na watu sasa. Almuhimu ile dua iwe itaishia na herufi moja, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana, sio na yani na basi ndio raha yake, una raha. Sasa wewe ushasema Allahumma taqabbal minna salatana, ile swala ikikubaliwa ndani yake ingia nini? Ingia rukuu, ingia sujudu, ingia nini, ingia zote zingia, sio? Kuna haja gani ya kusema warukuana wasujudana wajulusana? Hizi zote zingia zote, ukisema Allahumma taqabbal minna salatana yakfi. Na hii ni katika al-i'tida fi dua, na ndio katika sababu ambazo zilizofanya dua zetu hazikubaliwi, kama walivyosema salafu salih. Allahumma inni a'udhu bik, mmoja katika salafu msikia mwenzake akiomba, mtoto wake yuomba, Allahumma najini minan nar wa min salasiliha wa aghlaliha wa kadha wa kadha. Ya akhi, amwambia wewe ukimwomba Allah kuepusha na moto, atakuepusha na silisili za moto, atakuepusha na nini ya moto, makomeo ya moto, marungu ya moto, kila kitu utaepushwa nacho. Muombe Allah kuepusha na moto, khalas. Kisha akamwambia hii ni katika i'tida fi dua na kutupa mipaka. Ndio maana tutaja kuwa dua zilizo bora kabisa ni dua alizoomba nazo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na alhamdulillah kuna vitabu vingi ambavyo wanaovioni wameandika katika adhiya ambazo atakikana Muislamu amuombe nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna katika adhiya na adhkar min alkitabi wa sunnah as-sahiha, hii risala ndogo ya Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad al-Abbad al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, ambao ndani yake amekusanya adhiya muhimu sana, na ni kijitabu kidogo ambacho Muislamu aweza kuchukua akawa yomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia dua kama hizo. Na wako wanaovioni walioandika katika hili jambo, Imam al-Hafidh Abu al-Qasim Suleiman ibn Ahmad al-Tabarani rahmatullahi ta'ala alayhi pia ameandika dua, bali ameandika kitabu kikubwa sana katika inaofungamana na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Kwa hivyo watu washikamane na adhiya zilizothubutu katika Quran na Sunna. Na sufia wana adhiya na adhkar za shuyukh at-tariqa. Na shekhe ukaa pale ashasoma zile dhikiri zake na kula pilau na biriani, ashashiba zile kisha andike dua zake za ajabu ajabu pale, ndani yake muna balaa, pengine muna shirkiyat ndani yake. Mtu akawacha ya Mtume za sallam na masahaba wake, akafuata ya mtu ambaye si maasum, bali waweza kuona ana kufriyat na shirkiyat, waliyadhu billah. Utaziona huko wird al-Haddad, sijui wird nani, wird nini, ganjo al-arshi, sijui puzi gani huu. Mtu akawacha yale yaliyothubutu katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuata watu ambao wamezua katika dini mambo ambayo hayamo. Kisha mtu mwishowe akwambia hii ukiisoma mara kadhaa utapata kadha wa kadha. Wewe nani? Wewe nani utuambie sisi tukisoma kitabu chako tutapata ujira mbele ya Allah kadha wa kadha wa kadha? Umpokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah, kadhabun ashir, kadhab dajjal, adanganya watu. Muhimu washikamane na kitabu chake, wamfuate yeye, wawe ni mkia kwake yeye.
Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Allah Allah, tushikamane na dua zilizothubutu kwa Mtume sallam na masahaba wake, na ikiwa ni dua mtu yoziomba ziwe basi zina maana sahihi. Sisemi kuwa ni haram moja kwa moja lazima ziwe, la la, aweza kuwa mtu omba dua lakini iwe dua iliyobeba maana sahih ambayo haitakhalifu sheria. Allahu musta'an. Ingawa siku zote ni bora, na tukariri sana, ni bora kuomba dua zile alizoziomba nani? Mtume sallam na masahaba wake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.